Akielezea tukio hilo, Pili Mande ambaye ni kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma amesema tukio hilo limetokea tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2022 majira ya saa 10 jioni katika nyumba ya kulala wageni inayojulikana kwa jina la Peace Lodge ambayo ipo katika kata Matalawe manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma, ambapo mwanamke mmoja anajulikana kwa jina la Gema Haule anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 23 na ni mhudumu katika nyumba hiyo ya kulala wageni amekutwa ameuawa kwa kukabwa shingoni na kamba kiatu na mtu asiyefahamika kwa jina ambaye alikuwa mteja katika chumba ambacho alipanga kwa siku 5 na alikuwa anadaiwa kiasi cha shilingi 50,000.
Taarifa ni kwamba mtuhumiwa alipanga chumba hicho namba 4 tangu tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2022 mpaka tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Baada ya hapo alitoweka, hakuwa analala katika chumba hicho tena baada ya kuwa anadaiwa deni la shilingi 50,000 kwa kutokulipa chumba hicho. Lakini mtuhumiwa huyo aliendelea kuja mara kwa mara baada ya mmiliki wa loji hiyo kuchukua simu yake na baadhi ya nguo ili baada ya kuwa amelipa deni lake aweze kurudishiwa vitu vyake. Lakini mtuhumiwa huyu aliendelea kurudi muda baada ya muda kuja kuulizia vitu vyake. Lakini majibu aliyokuwa anayapata kutoka kwa mhudumu huyu ambaye ni marehemu kwa sasa kwamba vitu vyake vinashikiliwa na mmiliki, atarudishiwa tu atakapokuwa amelipa deni lake. Hata hivyo, inadaiwa siku ya tukio mtuhumiwa alifika eneo la tukio katika nyumba hiyo ya kulala wageni na kuwasiliana tena na marehemu, ambapo baada ya kutekeleza mauaji hayo alitoroka na kufanikiwa kuondoka na vitu vyake ambavyo vilikuwa vimezuiliwa kasoro tu simu ambayo ilikuwa kwa mmiliki wa hiyo loji. Mtuhumiwa bado hajakamatwa na juhudi za kumtafuta za jeshi la polisi zinaendelea.
Kwa upande wake Janet Turuka ambaye ni mama mkubwa wa Gema na Living Moyo ambaye ni mmiliki wa Peace Lodge ambaye alikuwa anafanyia kazi Gema, kwa pamoja wanaelezea jinsi waliopata taarifa ya kifo cha Gema.
Hiyo taarifa kwa kweli imenishtua sana, kwa sababu mwanangu alikuwa na tabia mbaya, alikuwa ni mcheshi, mpenda kucheka na kila mtu, na popote alipokuwa anakaa alikuwa na marafiki wengi, sio mashuleni, sio nyumbani.
Huyu binti nilikuja kukagua gesti muda wa saa 6 na akanikabidhi pesa shilingi 40,000 aliyouza siku hiyo, na nilimkuta anafanya usafi, na mimi nikaondoka nikaenda kijijini kwa ajili ya shughuli zingine. Nilipofika muda wa saa 10, mke wangu alikuwa anapita pale akakuta vitu vimemwagwa mwagwa na watu wakitaka huduma hakuna mhudumu. Ndipo akaamua kunipigia simu na mimi nikafanya mawasiliano na mdogo wangu awajulishe kituo cha polisi Matalawe waweze kuja pale kuangalia kulikoni, kuna jambo gani limetokea. Baada ya kufika pale wakakagua nyumba wakakuta chumba kimoja kimefungwa, na muda si mrefu na mimi nikafika, tukashauriana hiki chumba kilichofungwa ngoja tukivunje. Lakini muda si mrefu akatokea kijana mmoja ana funguo, akawa amejieleza kuwa yeye alimbeba mteja hapo akimpeleka Majengo. Alifika kule Majengo, yule kijana alimwamuru arudishe funguo pale ofisini. Alipofika pale ofisini, ile funguo sisi tukasema hebu tupatie tukiwa na polisi. Ndipo ikatumika kwenda kufungua kile chumba. Tukamkuta huyo binti anaitwa Jema amekufa akiwa amelala sakafuni, amefungwa kamba shingoni.
Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel Toka Zamani TV. Mbebe Newton Ndenda, na hii ni Toka Zamani TV.